Ya kwenda sa mwaka 61 tukijaliwa uhai, 62, 63, 64 ya uhuru. Lakini tunapoanza kupanda zaidi, lakini lazima tufufue moyo wa kujitolea, tufufue kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama viongozi tujajiuliza, hivi tungekuwa sisi wakati huo kutembea kwa miguu maeneo mbalimbali kutoa, wengine walifilisika kama tunavyosoma kina Dosa Alizo walifilisika kwa sababu tu ya kutafuta uhuru ambao hawakufaidi. Sisi tumewaombea dua kwamba Mwenyezi Mungu awalipe kwa kazi walioifanya, kwa sababu nchi sasa inaenda vizuri. Mpaka sasa hivi kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mipaka ya nchi yetu iko salama na shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kijamii zimepiga hatua. Kiukweli katika hiyo miaka 60 ya uhuru tunazishukuru awamu zote, kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya hayati Benjamin Mkapa, awamu ya nne ya Dr. Jakaya Kikwete, awamu ya tano ya hayati John Pombe Magufuli, na hii awamu ya sita kwa kipindi chake cha miezi 8 tumeona kazi kubwa amefanya. Nataka niseme kwa kweli sisi ukituambia Bagamoyo na mkoa wa Pwani tunajivunia sasa hivi kila sehemu pana shughuli pilika pilika za kazi za ujenzi zinazoendelea. Tuna takriban bilioni 19 zilizotolewa nje tu ya bajeti ya 21 22, hizo ambazo mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani, watu wanasema huo mkopo, mikopo hii imetolewa nchi mbalimbali, lakini mkopo kwa nchi yetu huu ambao hauna riba ndio umekwenda kuchangia, unapambana na uviko, lakini unachangia kutatua changamoto za jamii. Ni kwa sababu ya ushawishi wake, ya ujenzi wa hoja. Kwa hiyo pia tumetumia miaka hii 60, tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe weledi, ampe hekima kama alivyompa Mfalme Suleiman na mitume mbalimbali iliyotawala, manabii, basi amuongoze kwa sababu kazi yake tangu ameanza hii ni njema. Changamoto ambazo zilizopo hizi zinazosemwa na wananchi, naamini serikali inapambana kuzishughulikia, na zingine ziko nje ya uwezo wa kushughulikia serikali. Kusema bei ya mafuta inapanda ni kwa sababu ya kwenye soko la dunia bei inapanda, lakini tunamshukuru yeye kama rais amejaribu hata zile hatua za ndani kuondoa zile tozo bilioni 102, bado wanajaribu kuangalia nayo TPDC iagize yenyewe mafuta, pengine serikali ikiingia mkono wa kuuza mafuta itashusha bei, lakini bado umeona wanatatua vikwazo mbalimbali vya uwekezaji, kufungua fursa, kuwasikiliza wenye viwanda. Inawezekana hatua zote hizo pengine siku za usoni zikashusha hizo bei ambazo sisi Watanzania tunaona kama zimepanda, lakini tuyatizame pia mema makubwa, hela nyingi zaidi ya trilioni 1 ambayo sasa inachochea uchumi. Na mimi hapa kwa niaba ya wanawake na kwa sababu kimsingi nishatembelea zaidi shule 25 zinazojengwa madarasa, nimefikia kama madarasa 100. Nimepata salamu za mafundi chundo, salamu za mama ntilie, salamu za vibarua, wote hao wanamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea sisi kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Tutaendelea mara kwa mara kusoma dua kwa sisi, kuwashukuru waliotangulia mbele za haki, kuwaombea heri kwa Mwenyezi Mungu, lakini kumwombea rais wetu na viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita na Watanzania, na kuiombea amani nchi yetu. Asante.